Hapo.
Nenda azimu. Unachekecha chekecha miguu ndo penalty.
Ngoja nianze. Na mtazamaji wa Ayoma TV unamshuhudia Ibra Kadabra Ibrahim Ajib Migomba, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Bana vipi?
Salama shwari.
Shwari? Kama kawaida?
Kama kawa.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah.
Umeona bana, hongera kwa mazoezi.
Asante.
Umejiandaje mechi Jumapili mnyama anakuja?
Mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri.
Kwa namna ambavyo mna kama wachezaji, wewe nafahamu ni mzoefu wa mechi za namna hii. Mkiwa kambini mnajiandaa namna gani kucheza na mechi za namna hii?
Sisi kila mechi zote ziko sawa. Sema ni tofauti kwa sababu mechi itakuwa ina washabiki wengi. Kwa hiyo tuta nini pressure ya washabiki, lakini mechi uwanjani itakuwa kama mechi nyingine tulizocheza nyuma.
Nyinyi kwenu Simba mnamchukua kama mpinzani wa namna gani?
Ni mpinzani ambaye yupo katika NBC.
Kama mpinzani mwingine.
Kama wapinzani wengine tunaocheza nao.
Kama Fountain Gate.
Kama tuliocheza nao nyuma na tutakuja kucheza nao mbele. Kwa sababu wote tupo katika ligi moja.
Hamna pressure yote.
Hamna pressure yote. Ni maandalizi tu na tumejiandaa vizuri. Mungu akijalia tuamke vizuri hiyo siku ya mechi. Naamini mpira utachezwa na watu wataenjoy.
Sasa hamkuwa na matokeo mazuri kwenye mechi zilizopita, kwa maana kwenye mechi tano mna pointi 6 kwanza. Ninyi kwenu mnatafsiri kama msimu namna gani katika mechi hizi tano?
Ni matokeo mazuri tumepata kwa sababu kuna wenzetu pia wamecheza mechi hizo tano hawajafikisha, hawajapata hizo pointi. Kwa hiyo sisi tunashukuru hizo pointi tulizopata na tunaamini ni tumefanya vizuri.
Na waongezea nguvu kiasi gani?
Najua kwa nafasi tuliokuwepo sasa hivi bado tuna kazi ya kupambana, kwa hiyo tutapambana ili tufike nafasi za juu kabla kuwa na pressure nini ligi kabla haijafika mwisho.
Sio sehemu ya malengo yenu kwenye nafasi mliopo.
Hapana, sidhani kama kuna timu ina weka nguvu katika nafasi kama hiyo tuliokuwepo, kwa sababu ni nafasi ya 9 nadhani. Sasa sidhani kama kuna timu inafika katika nafasi ya 9, sidhani kama kuna timu ina malengo hayo.
Kwako mwenyewe binafsi, Ibrahim Ajibu kama Ibrahim Ajibu, najua ni mzoefu wa kucheza mechi kubwa kama hizi, umecheza dabi mbalimbali zote ikiwemo Kariakoo dabi. Unapokuja swala la mechi za namna hii zenye watazamaji wengi na zinazotolewa macho kwa kiasi kikubwa, kama mchezaji binafsi unajiandaa kwa namna gani?
Mimi najiandaa vizuri. Najua ni mechi ina pressure, kama nilivyokuambia ina pressure nje kwa sababu itakuwa kuna washabiki wengi, lakini ndani ya uwanja ni mechi kama mechi ya kawaida tu.
Kwa kile ambacho unakwenda kukutana nacho Simba kwenye mechi iliyopita dhidi, hususan mechi zote ambazo wamecheza, lakini iliyopita dhidi ya Azam FC, umeona na performance yao kuwa nzuri, lakini wamekuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao. Kwenu mnawaandaaje sasa mashabiki wenu wa Dodoma Jiji kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi nimepata matokeo tu, sijaangalia mechi. Kwa hiyo sijajua hiyo performance nzuri.
Sijaangalia mechi. Umeangalia tu kwamba Simba
Wamepata matokeo, wameshinda, lakini mechi sijafuatilia, sijaangalia.
na hauna muda wa kuifuatilia.
Yani nifuatilie na mechi ishachezwa hata nafuatilia nini?
Marudio unaweza kuangalia.
Hapana, mimi sio mpenzi wa kuangalia angalia sana mpira.
Basi mimi nikushukuru sana. Waahidi chochote mashabiki wa Dodoma Jiji kuelekea Jumapili?
Asante. Waje uwanjani kwa wingi watafurahi na wataenjoy mpira.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.